Mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Ni mwendelezo kwenye kile ambacho tumekianzisha, ni mahojiano na wasanii ambao kwa hakika ungetamani kuwatazama ama kuwasikiliza juu ya yale mazuri ambayo wamekuwa wakiyafanya kila kukicha kunako kazi zao. Na kama nilivyokuambia kwamba siku ya leo bwana, Nyundo TV tupo kwenye timu ama familia ama kijiji cha Chumvi Nyingi. Tayari nimeshazungumza na wasanii wengi ambao wanapatikana kwenye tamthilia zote za Chumvi Nyingi, lakini kwa sasa nazungumza na dada yangu hapa mrembo. Kweli kweli amevaa gauni lake la chui chui. Sauti yake tu ndio sababu ambayo watu wameniambia bwana, hebu mtafute mdada fulani nizungumze naye. Anaitwa Kichenchede. Mambo?
Safi, niko poa kabisa, alhamdulillah.
Uko poa? Sawa, jina la Kichenchede ndio jina lako ama kuna jina lingine ambalo wazazi walikugea?
Kichenchede ni jina ambalo la kazi nililopewa na babangu wa kazi Chumvi Nyingi. Ila jina nilopewa na wazazi wangu ni Jasmine.
Jasmine. Hivi Kichenchede umeanza kulitumia kwenye tamthilia ipi? Maana watu wengi wanakufahamu kwa jina hilo la Kichenchede, Jasmine hawalijui kabisa.
Ni kweli Kichenchede nimelitumia kwenye hii Simba Mweusi. Ndo nimeanza kulitumia rasmi kwenye Simba Mweusi.
Hujawahi kupata shida juu ya hiyo sauti yako? Maana comment zimekuwa nyingi, anajifanyisha. Yale ambayo mimi naona kwenye comment hata wewe unakutana nayo inakuwaje?
Labda niwaibie siri. Moja ya kitu ambacho mimi sio sana ni comment, yani sio mtu wa kufuatilia comment, ila naambiwa. Yani kwamba sifuatilii ila naambiwa kwamba haya watu wamecomment hivi, wamecomment hivi, lakini kufuatilia moja kwa moja ni hapana, ila nikiambiwa nachukulia ni mashabiki, kwa sababu unapofanya kitu lazima kutokee na comment za aina mbili. Kuna watakaosema hivi, watakaosema hivi. Kwa hiyo ulishaamua kufanya kazi ya kuonekana. Kwa kila linalokuja kwako lipokee na kuchukulia tu kawaida, kwa sababu ndio maisha uliyoyachagua. Kwa mimi wala haziniumizi zaidi tu naona mpaka wamenicomment basi wananifuatilia. Kama wangekuwa hawanifuatilii wasingeni comment. Kwa ile comment iwe aina yoyote ile, mimi huwa naipokea kwa furaha, na kama nikiona ina ukweli na nabadilika. Ukiona kuna kitu mtu ameongea ni cha kukujenga, we bwana hapo hivi hivyo, itaniumiza ile ambayo ya kuniambia huyo dada hajui kuact. Hiyo itaniumiza na nitaona inatakiwa sasa hapa nitafute kitu cha kunifanya niwe vizuri, lakini hizi za kawaida za kibinadamu ni vitu vya kawaida, wala sijawahi kuumizwa nazo.
Lakini hii dada hajui kuact umeshawahi kukutana nayo?
Hiyo sijawahi kukutana nayo. Yaani nimetolea mfano kwamba hizo za sauti sijui za nini nini ni vitu ambavyo haviwezi kuniumiza, ila labda ingekuja hiyo ndio ingeniumiza kwamba hajui kuact, anafanya hivi, anatuongopea hapo kweli. Lakini hivyo vingine ni vitu tu vya kawaida, huwezi kumzuia mtu.
Na hii sauti huwa unaambiwaje? Wale ambao wanakuambia kwamba wamesoma comment ama wamesikia umetajwa sehemu, huwa wanakuambiaje? Sauti yako ipoje?
Hiyo ya comment ya sauti alafu ndio imekuja kipindi hiki, lakini nyuma haikuwaga hiyo ya sauti, sijui anaigiza, anafanyisha, anafanyaje, imekuwa sana sasa hivi ndio unaambiwa. Lakini huko nyuma nilipoanza mpaka kufika wala sikuwahi kupataga hizo comment kuambiwa kwamba watu wanasema hivi. Ila kwa hizi series za hivi karibuni sana hivi ndio nimekuwa nikizipata hizo. Kwa hiyo ndio unaona kwamba ni mashabiki wanakuambia, labda anasema yeye sauti amezidi kuifanya hivi, amezidi kuifanya hivi. Unawaacha tu wa comment
Hazikuumizi?
hata kidogo. Yani kama kuniumiza hapana, haziniumizi. Yani kwanza nikiambiwaga uwaga nafurahi, naona okay watu wananifuatilia, kwa sababu yule anaye comment kwamba dada ana sauti ya hivi, anafanya mtu mwingine akamtafute yule dada. Unaelewa hiyo kitu? Yani ile comment yako wewe inafanya mtu atafute yule dada ni nani. Kwa hiyo unazidi kuniongezea mimi nini watu, kwa mimi ndo ninazidi kukupenda.
Hii sauti ni ya kuigizia ama hata nyumbani unazungumza hivi?
Mimi ndo ninavyozungumza hivi hivi.
Kwani Kichenchede ameolewa? Na maana yangu?
Hatari. Hapana, sijaolewa. Sijaolewa.
Hata yule mpenzi wako labda yule mtu ambaye upo naye kwenye mahusiano labda unaelekea naye kwenye ndoa, huwa anakwambiaga bwana usifanye hivyo sauti si nini nini nini, huwa ongei?
Hapana, yaani kuniambia usifanye hivyo sauti. Sasa hawezi kuniambia usifanye kwa sababu ni amenikuta na hayo maisha, amenikuta nikiwa hivyo mpaka ameniapproach nikiwa hivyo. Sasa hawezi kuniambia usifanye hivyo. Angelikuta naongea tofauti alafu akanishtukia tu ghafla naongea hivi. Angeniambia, "Hey, vipi mbona sasa hivi vitu vinakuwa hivi?"
Kuna comment ambazo unazipataga zile za DM labda watu na kama ni Instagram wanakuja hivi na hivi, wewe dada si nini na nini na nini, wengine sauti yako na umezetu si nini, hujakutana nazo?
Hizo sio comment tu hizo, hata nikitembea, yani naweza kusema mimi naongoza kuwa na mashabiki wa kike ambao wananiongelea kwa hiyo tofauti, kwamba hiyo sauti sijui nini imekuwa ni kawaida kwa wanawake. Ukiacha DM, yani hata ukikutana nao hivi live mwingine anaweza akakwambia, unachukulia tu ni kawaida, wala huna cha kufanya, unanyamaza tu.
Hebu waambie basi kwanza kwenye kamera wale ambao wanakutazama pale, ambao wanaamini unafanya vile sauti kwa dhamira tofauti na sanaa, yaani kuna kitu umekizamilia.
Jamani, mimi wala sijifanyishi wala sidhamili kitu, kwa sababu mimi nipo kwanza kwenye mahusiano. Kwa hiyo kama nipo kwenye mahusiano, mahusiano ambayo yani yameshikana hivi,
Wewe.
yako hivi, yako hot, napendwa mpaka napendwa tena, alafu sifanyi hivyo kwa ajili sijui ya kutaka mtu kufanya hivi kufanya hivi, hapana. Ni basi tu cha muhimu ni kufuatilia kazi zetu, kuangalia kazi, penye mapungufu kwenye kazi unasema hapo umefanya hivi, lakini hivi vitu vingine ni vya kuviacha tu.
Kwa kifupi Kichenjede alianzaje sanaa yake? Alianza lini kujitambua kwamba mimi naweza kuigiza? Ama nani ambaye alikuambia kwamba wewe unaweza kuigiza, sauti yako hii ni dili, ni pesa?
Wala haikuwa kwenye sauti, ilikuwa ni mimi tu nilikuwa napenda kuigiza tangu nasoma, nilivyoanza kuwa kujitambua pale. Ya, nilipenda kuigiza, lakini sanaa yangu mimi nimeanzia hapa hapa. Kwa hiyo naweza kusema namshukuru sana Chumvi Nyingi, babangu ndio mtu ambaye ameanza kunishika mkono na kulionyesha njia. Yani nimeianzia hapa, sikuanza kwenye kikundi gani wala sio kikundi gani, nilijikuta tu nimekuja hapa, akanipokea kwa moyo mmoja, akanionyesha njia, unatakiwa ufanye hivi ufanye hivi. Kwa kama kuna mtu wa kumshukuru na kusema kwamba yani ana mchango kwenye sanaa yangu, basi ni yeye. Mimi nina kipaji lakini yeye ni daraja kwangu.
Chumvi nyingi.
Chumvi Nyingi, my dad.
Pongezi ziende kwake.
Sana.
Chumvi nyingi?
My dad.
Hiyo dali iliyoitaja sasa. Sawa, mimi kwa mara ya kwanza nilikuona kwenye Ndupe. Kama sikosei ndo sehemu hata watu wengi walikuona hapo kabla hapa. Nataka walau unipe picha vile ambavyo umeshiriki, vile ambavyo umeitazama story ya Ndupe, uliona ni tamthilia design gani? Ama ilikukuza vipi kuwa Jasmine ama kuwa Kichenjede huyu ambaye tutamwona kwa sasa?
Kwenye Ndupe ilinikuza kwa namna, kwanza ilikuwa ni maudhui tofauti na tuliyoyacheza huko nyuma. Kwa tangu tumeanza hatukuwahi kucheza kama tulivyo, yani series ambayo ilikuwa na maudhui yale. Lakini yale yalikuwa ni mengine ya kiasiri asiri sana. Kwa alikuwa anafanya, hey, kumbe watu wakicheza asiri ndio wanafanya hivi. Tulikuwa tunaona tuko zamani kina Odama kina nani, kumbe ndio inakuwa hivi, kwamba ni changamoto ni hizi ni hivi ni hivi. Ugumu ulikuwa sehemu moja tu kwenye yale mavazi. Kwangu mimi yani ulikuwa ugumu hapo kwenye yale mavazi, sio uvae hivi ufanye hivi. Kulikuwa kuna kaugumu. Ehe, ndio hata ukiona kwenye yale mavazi mimi nilikuwa kanga yangu ilikuwa ibidi nifunge mpaka chini. Ile kufanya short kanga ilikuwa kwangu ni tatizo, lakini kwengine kote vitu vilikuwa poa, changamoto ni za kawaida tu, kwa sababu kila mtu aliyeshiriki mle alikuwa anajitambua. Kwa vitu vilikuwa vinaenda mstari vikiwa vimenyooka kabisa.
Jasmine kwani ni mwenyeji wa mkoa gani?
Just hilo swali silipendi.
Na ndio maana watu wanatamani wafahamu. Yaani wakiangalia sauti, wakiangalia iko kipindi chako, the way ulivyo, watu wanatamani wafahamu hicho kitu.
Hilo swali. Alafu unajua swali hilo limekuwa ni kwa nini kwanza umeniuliza? Kwa sababu hilo swali ni watu wengi wanatamani, alafu na kwa kuwa wengi wanatamani, kwa kuwa wengi huwa wanalitamani hilo swali kuliuliza, na mimi huwa natamani nisilijibu, liendelee kuwa swali tu mpaka mwisho. Mimi ni mtu wa na makabila mengi sana, yani na makabila mengi, wao wajue tu mimi ni Mtanzania basi.
Wewe. Ila kuna watu ambao wanakupenda actually, wanapenda vile ambavyo unafanya sanaa yako. Wanapenda vile ambavyo unaigiza, wanapenda vile ambavyo unazungumza. Wengine wana kile kitu kujivunia kwamba huyu wa nyumbani huyu. Unajua huenda ukajizolea washabiki fulani kwa sababu wanatoka the same region kama wewe. Kwa hiyo kuna haki ya kuambia kwamba mimi ni, tuambie si mkoa gani?
Mkoa gani? Mimi hayalomaanisha kwamba kumbe hata ni mkoa ambao nimezaliwa. Mimi nimezaliwa
No, sio umezaliwa. Asili yenu ni mkoa gani?
asili yangu mimi ni Morogoro.
Morogoro. Kabila gani?
Hapo kwenye kabila sasa hapana, ila ni Morogoro.
Watu watakuchukia wewe, watakuona unalinga.
Hapana, siringi na thamanini kwa kufanya hivyo. Yaani unajua kitu ambacho watu wanatamani kukijua sana, usiwafanyishe wakijue, yaani wafanye waendelee kuwa na hamu ya kukijua. Kwa hiyo nilivyogundua watu wanatamani kujua sana mimi ni kabila gani, ndio maana kwa lakini siringi. Katika watu ambao hawajui kuringa ni mimi. Mimi sijui kuringa kabisa.
Umeshawahi kuumizwa kwenye mahusiano?
Kuumizwa. Sijawahi. Sijawahi kuumizwa.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu niliona kwenye Ndupe kama sikusei, kuna mtu ulimpenda, mwisho wa siku kuna conflict ikatokea, ukataka uliwe, ukakwepa ukaruka viunzi, ikatokea tena kwenye Simba Mweusi. Jamaa anakusumbua sana ile Moses hivi na hivi. Kwanza vile vitu kwa umenunua nayo, umenunua wewe?
Vitu. Vile vitu nimenunua mimi. Lakini tu ndo hivyo nyewe wanaume.
Na mimi nipo tena.
Ndio mna tamaa. Mmeona kisa yule kanizidi mimi uzuri basi kaama, lakini vitu ni mali yangu.
Amekuzidi uzuri? Mbona kama umejibagua?
Hutaki.
Kakuzidi nini unahisi?
Amenizidi kila kitu.
Hadi sauti.
Sasa mpaka sauti ni vitu ambavyo ni sio lazima na act, hata yeye anaweza akaiact. Yaani amenizidi kila kitu kwa sababu mpaka yule ameondoka maana mimi nina mapungufu.
Sasa watu wajua labda ndani pale hawawezi labda.
Si ndo nasema ni moja ya mapungufu, pengine huko pia ni mapungufu yangu.
Maana uliulizwa pale, wifi alikuuliza nini na nini, akamuuliza kaka yako sio ni nani, nikatamani na mimi nikuulize. Ni kweli kwamba kitandani na mwenzangu na mimi kama umelewa alipua au
Labda hayo ni mwanaume ndo anaweza akajibu.
Kabila gani unataka kusema?
Kwenye kabila hapo wajue tu watu wa Morogoro mimi ni zao lao, wajivunie mimi. Mimi nimezaliwa Morogoro, baba yangu ni amezaliwa Morogoro, ila hiyo kusehemu gani sasa ndio Morogoro tunajua kuna makabila mengi. Na unaweza ukazaliwa na usiishi huko. Kwa mimi ni mzaliwa wa huko, najivunia sana Morogoro.
Story ya Simba Mweusi umeipokeaje? Ama unahisi ni movie ambayo inamkuza Jasmine ama Kichenchede, ama ni movie ambayo inakwenda kukushusha sasa?
Inanikuza kwa sababu kwanza husika niliopewa ni tofauti na yule Jasmine waliomzoea huko nyuma. By nature mimi ni mpole, alafu huku sasa nimepewa mtu mwenye heka heka. Kwa naona baba aliona kwamba waaminishe watu naweza kuzalisha kitu kingine ndani ya huyu Jasmine mlemzoea. Kwa naweza kusema ni ameenda kunikuza, ameweza kunionyesha hata mimi kwamba kumbe naweza nikacheza tofauti na vile ambavyo mwenyewe najijua kwamba alicheza vile naonaga niko hivi, lakini huu husika alionipa umekuwa ni surprised, lakini naweza kusema umeenda kunikuza.
Kwenye maisha ya kawaida unaweza ukapigana na mwanamke mwenzako kisa mwanaume?
Siwezi, sio mwanaume tu kupigana tu siwezi.
Hata ukimpata mwanamke mnyonge mnyonge mwezi?
Siwezi. Siwezi kupigana
Kwa nini unaweza kumteka mdada wa watu sasa?
kwa sababu nilitakiwa kufanya hivyo. Story ilinitaka nifanye hivyo, kwa hiyo na ni kazi yangu, kwa hiyo siwezi kusema siwezi, hapana. Nishakuwa msanii, unatakiwa kile unachoambiwa fanya, alafu wao watu ndo waseme kweli hapa ameweza au hajaweza.
Unapigania penzi lako.
Napigania penzi langu.
Nitarudi?
Hapo sasa ndo tuendelee kuangalia mpaka mwisho tujue litarudi ama halitorudi.
Kama mbona ingia ndani, chukua vitu vyako, umekataa, umekimbia. Una mnyonge wewe.
Uso mambo na haya, ile kuniambia kwake ilikuwa kama imekaa kinafiki.
Wewe umekakwambia ingia, chukua chochote, dada, chumba chote safisha.
Palikuwa pagumu kidogo, silienda kwa jazba alafu ngakuta unamfuata mtu kwa jazba alafu anakujibu akiwa chini, lazima ushuke. Ndio maana ningeshindwa kuchukua vitu nikaondoka.
Yaani wewe mtoto wa Morogoro unapitwa na mtoto wa Mtwara katoka ndani ndani huko, rafiki yangu, unashindwa kumgombania mwanaume.
Sisi wa Morogoro hata sio wakorofi, hata hatujui kugombania vitu, ndo maana.
Sasa mimi naomba nisikuchoshe basi, zungumza na watu ambao wanampenda Jasmine.
Wanaompenda Jasmine naambia waendelee kutusapoti, wafuatilie akaunti zetu Chumvi Nyingi Gang na Chumvi Nyingi TV, wasubscribe ili waendelee kuona vitu vizuri vinavyokuja, na wanifollow kwenye akaunti zangu zote, mitandao yangu ya kijamii.
Kwenye TikTok unapatikana kama Zena Jasmine, Instagram unapatikana kama Zena Kipini. Wanifollow huko. Kwenye mapungufu tusameane, mimi ni binadamu sijakamilika. Kwa wale ambao unaowakwaza labda kwa namna moja au nyingine, waendelee kucomment. Sizisomi ila naambiwa, kwa hiyo ninavyoambiwa najirekebisha. Kwa hiyo ujumbe unanifikia, yani unanifikia vizuri tu na sikasiriki. Mjue tu sikasiriki. Napenda kwa sababu unapoambiwa mapungufu yako ndio mwanzo wa kwenda kukua, yani unakuwa. Kwa mimi naamini mnavyoniona, mnavyoniambia mabaya yangu ndio ninavyoendelea kujirekebisha, na kunyewe mnamtaka Jasmine aliye imara. Ndio maana mnakuwa mnaniambia hapa hapana, hapa ndio. Kwa hiyo nawapenda sana.
Kipindi kwenye ndupe ulikuwa nacho hiko?
Nilikuwa nacho.
Kajua umeweka sasa hivi.
Nilikuwa nacho ila labda kiwe sio hiki. Ila
Sema sasa hivi Jasmine kichenchede kajipata, maana kichenchede sio Jasmine.
kujipata nimejipata kweli. Nimejipata.
Simu zinaita sana.
Simu za
Za kupigiwa tumekuona, tumekuona, tumekuona.
hizo zinaita.
Mtano ukipita vidole yule pale yule pale.
Ni nyingi, vingi sana vidole, simu nyingi.
Baada ya kubana sauti yule.
Zipo hizo wakubana, mwingine anaweza akakukuta anakusemesha tu ukimjibu, kumbe ndo unaongea hata hivyo kawaida. Yaani kuna watu wanaamini, wale wana comment vile wanaamini kwamba nikishoot tu ndo naongea vile, ila nikija kwenye maisha ya kawaida nakuwa naongea vingine. Kwa hiyo ukikutana naye hivi ndo mtu, hey, kumbe hata huku unaongea hivyo hivyo, kwa hiyo inakuwa ni hivyo.
Haujawahi kuumwa swala la mafua sijui nini system yako hivyo hivyo umezaliwa?
Hapana, naweza kusema labda pengine sio na kudeka kunachangia.
Kwa mwisho eh?
Si nimelelewa kama wa mwisho. Nahisi na kudeka kunachangia sana.
Unadeka.
Kwa hiyo wanivumilie tu, ndio maana hadi wao nawadekea. Wanivumilie tu.
Sawa bwana, mimi nashukuru kwa muda wako.
Asante pia.
Bwana, ni mahojiano hapa na Kichenchede ama Jasmine, mdada fulani ambaye bila shaka kuna mengi ambayo alikuwa anajiuliza kuhusiana na sauti yake. Ameshakwambia kwamba hajifanyishi, ni hivi ndivyo ambavyo yeye ameumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mnamchukia ndio hivyo ndio mnamchukia, lakini yeye aigize. Hivi ndivyo ambavyo amezaliwa. Mengi tumezungumza, lakini hebu tuambie kwenye comment hapo, vipi ambavyo unafurahishwa na uigizaji wa Kichenchede ama Jasmine kuanzia siku ya kwanza kabisa kumuona kwenye kali yake ya uigizaji mpaka hapa ambapo alipofikia sasa hivi kwenye Simba Mweusi, Msafara wa Mamba na Kenge wa Kosi. Sio tu hapo ambapo atakaompenda, wengine lazima watamchukia. Tuambie pia kwa nini unamchukia Jasmine? Kwa nini sauti yake inakukosha ama kwa nini sauti yake inakukwaza? Tuambie kwenye comment hapo. Lakini kwa mara ya kwanza atakuja kuzisoma comment zote na ataziona. Kama kuna sehemu ambayo itahitajika aongeze speed zaidi, atakuja kuongeza speed. Lakini kama kuna sehemu ambayo yeye itamjenga kwenye kubadilika, bila shaka atakuja kubadilika. Kama ndo mara yako ya kwanza kutazama interview hii kwenye YouTube channel hii ya Nyundo TV, usisahau kusubscribe. Asante sana.